Felician Mutahengerwa, mkuu wa wilaya yetu ya Arusha, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Wallace Karia, rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha, Dr. Wilfred Ole Soilel. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Michezo, natambua sana uwepo wako mheshimiwa. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wote mlioko mahali hapa, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa madiwani wenzangu wa halmashauri ya jiji la Arusha. Waheshimiwa madiwani, natambua sana uwepo wenu. Nitambue uwepo wa waandishi wa habari, lakini ningependa kutambua uwepo wa kila mtu nalitamani nimtaje kwa jina lake, lakini ninaomba nitambue uwepo wa kila mtu kwa itifaki yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kwanza nikukaribishe katika jiji letu la Arusha, nikuhakikishie jiji liko salama, liko kwenye mikono mizuri. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, nimepewa dakika 2, lakini ninaomba uniwie radhi kidogo, nitazidisha nafikiri dakika 2. Naomba nirudi nyuma kidogo, mheshimiwa mgeni rasmi, ni namna gani uwanja huu umekuja mahali hapa katika kata ya Olmoti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa siku moja kukiwa na mkutano wa nchi za CECAFA ambako Mr. Karia ni rais wa shirikisho hilo. Tulikuwa mahali fulani kwenye lobby ya ukumbi fulani wa hoteli, akiwa anaongea na simu kuhusu uwezekano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kombe la mataifa ya Afrika almaarufu AFCON kwa kushirikiana na Kenya pamoja na Uganda. Sasa katika ile ongea yake akawa anataja miji ya Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma nafikiri, na aliongea akisema kwamba inategemewa pengine uwanja wa watu 60,000 utajengwa Dodoma. Sasa kwenye vile kusikia sikusikia Arusha. Baadaye nikamwambia Mr. President, sio heshima kusikiliza simu za watu, lakini kwenye hili Mr. President naomba unisamehe, umetaja mambo ya AFCON, umetaja miji ya Dar es Salaam, Zanzibar na Dodoma, mbona sikusikia jiji la Arusha? Akaniambia, Meya, jiji la Arusha hapana, sidhani hata kama mna eneo la kujenga uwanja. Nikamwambia Mr. President, tunayo, na bahati nzuri yuko hapa, naomba tumpigie makofi mengi, shangwe na vigelegele. Mheshimiwa Waziri, na alisema hili kwa sababu historia ina tabia ya kusahaulika, na pengine leo kila mtu ana furaha ya jambo hili kufanyika mahali hapa, lakini Genesis, yani mwanzo wa haya mambo yote ni Mr. President. Baadaye akaniambia, bana, sina uhakika lakini niache niende, alafu nikirudi pengine tutaangalia. Alivyorudi ilikuwa kipindi cha mkutano ule wa CAF uliofanyika katika jiji la Arusha, ambao pia tulijenga ushawishi hivyo hivyo. Akaniambia, Meya, nimekuja, hebu sasa tukaangalie lile eneo la nini la uwanja wa AFCON. Wakati huo Mheshimiwa Waziri, sikuwahi hata kuongea na baraza la madiwani, lakini nikasema kwa sababu jambo ni jema, madiwani wa jiji la Arusha ni waelewa, mimi najua watanielewa. Tukapelekana mimi na Mheshimiwa Karia pamoja na Madam Neema mpaka eneo hili, akasema eneo hili liko sawa. Baada pale nikampigia mkuu wa mkoa, alafu baadaye tukapeleka kwenye baraza la madiwani, na niwashukuru sana madiwani wenzangu kwamba mlikuwa waelewa sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Karia, historia yake hapa haitapotea kwa sababu ndio mtu wa kwanza kuleta jambo hili katika jiji la Arusha. Wallace Karia oye! Na Mheshimiwa Waziri, naona MC amenisogelea, mimi langu ni kushukuru sana. Mimi nina furaha ya dhati, nina furaha ya dhati kweli kweli kwamba jambo hili leo hatimaye limekamilika kwa mkandarasi kupewa eneo la kufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, jiji la Arusha tumejipanga vizuri, pamoja na mambo mengine yote tumetenga pesa kwenye bajeti yetu ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuendelea kuwekeza, kupanua maeneo ya uwekezaji katika eneo hili. Na kwa hili pia niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani mnaopiga mwingi, hongereni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuko tayari na tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru wananchi wote wa kata hii ya Olmoti kwa pia wao kukubali uwanja huu kuwa mahali hapa, na nimshukuru kila mtu kwa nafasi yake. Mheshimiwa Waziri, mwisho nikushukuru sana wewe, unafanya kazi nzuri, unafanya kazi kubwa, kazi ya kuiongoza Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni ukisaidiwa na Bwana Gerson Msigwa. Mungu awabariki sana. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila lililo jema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi kwake mstahiki meya. Asante sana. Msindikize DJ.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Asante sana.
Asante sana. Naomba tupate burudani kidogo.